Yeah, yes, mtazamaji wa Bongo Touch pamoja na Mwendokasi TV, kama ambavyo unaona Diamond Platnumz yuko Zanzibar, lakini hapa tuko maeneo ya Forodhani, au sio bana, sehemu ambapo watu waga wanarukaruka sana. So Diamond Platnumz amekuja na kama unavyoona mashabiki ni wengi sana, wameweza kujitokeza kwa wingi sana, vibe la kutosha, na hii ni kuelekea kwenye Full Moon Party. So ukiangalia vibe kubwa, Diamond Platnumz, Baba Levo, Hechi Baba, familia nzima ya Diamond Platnumz iko hapa Forodhani Zanzibar kwa ajili ya kufanya bonge moja kati ya show ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, show ambayo inaitwa Full Moon Party ambayo itafanyika siku ya kesho Otimbi na Otimbi liwe. Kama unavyoona watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea Diamond Platnumz, shangwe la kutosha, vibe ni kubwa sana. So tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile update zote ambazo unatamani kuzipata. Kama unavyoona, hii ndio boti ya Diamond Platnumz na familia yake na wasanii mbalimbali ambao wameweza kujitokeza, na vibe ni kubwa sana of course, na unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wanashangilia, watu wanacheza, watu wanaimba. Diamond Platnumz mwenyewe unamuona ana vibe la kutosha. Sasa hii ndio maana halisi ya kile ambacho anakuja kukifanya hapa Zanzibar. Of course ni moja kati ya jambo ambalo tubaki kuendelea kusikiliza kile ambacho kinaendelea. So tizama hapa, ungana nasi, subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu Instagram, au sio bana? Huyu ndio Diamond Platnumz Simba. So ni vitu vingi ambavyo vinaendelea na sisi tuko hapa kukupa update ambazo zinaendelea kutokana na hiki ambacho unakiona. Vibe ni kubwa sana. Ukitizama pia kuna mashabiki ambao wamejitokeza, wameamua kuogelea ili kusogea mpaka kwenye boti ambayo yupo Diamond Platnumz. Kama unavyoona, hii hapo ni boti ya Diamond Platnumz na wao wanasogea naye, yani hawataki kumwacha. So ukiangalia kwa karibu wanamfuata na wanaifuata boti ambayo Diamond Platnumz yuko nayo. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo washikaji wana vibe la kutosha, wana upendo. Mashabiki wameamua kujitokeza ndani ya maji, wako ndani ya bahari, mashabiki wanaogelea, wanasema tunamtaka Diamond ashuke aogelee na sisi. So unaweza ukawatizama hapa. So vibe ni kubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi, kelele kama unavyozisikia. Show inapigwa, ni show fulani hivi inaitwa show ya kwenye bahari. Mashabiki hao unawasikia, kelele ni nyingi sana. Hizi zote zina hizi kelele zote, na watu wote hao wamekuja kumpokea Diamond Platnumz na kumuona. Hapa ni Forodhani, au sio bana? Sehemu ambapo watu huwa wanaruka ile miruko mbalimbali. Show ni kali. Hii ni kabla ya show. Yeah. Tizama jinsi ambavyo vibe lipo la kutosha. Agege. So ungana na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram huko. Unaweza ukasubscribe, lakini pia ukitufollow unakuwa wa kwanza zaidi kupata. So hii ni show fupi hapa Forodhani na watu wana enjoy kuona kile ambacho Simba Diamond Platnumz amekuja kukifanya, au sio bana? Yeah. You can see the vibe ukiangalia watu pia. Mimi sikutegemea kukuta watu wote hawa wameamua kujitokeza, wanaruka, wanakimbia kwenye boti ya Diamond Platnumz. Angalia, ukiangalia vijana wanapiga, wanaogelea, wanaelekea kwenye boti ambayo yupo Diamond Platnumz. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo upendo ni mwingi, love ya kutosha. Watu wa Zanzibar wanapenda kile ambacho anakifanya Diamond. Angalia jinsi ambavyo wanaogelea hao, wanaelekea kule kwenye boti ya Diamond Platnumz. So hao ni mashabiki ambao wamejitokeza na wanapenda kuona kile ambacho Simba Diamond Platnumz anakifanya. Lakini pia ukiangalia kwenye boti ya Diamond na penyewe kina happen, watu wanaruka, watu wana vibe, watu wanaimba, kelele ni nyingi, shangwe la kutosha. Mashabiki wameamua kumfuata Diamond Platnumz kwenye boti yake, wanaogelea sasa. Hawa wakimbii, wanapiga mbizi, wanaogelea taratibu, wanaogelea. Unajua kuna mashabiki wengi sana ambao wanamkimbilia Diamond Platnumz kwa kutumia miguu yao, lakini this time watu wanaogelea kwa ajili ya kumfuata Diamond Platnumz. So hii ni love ya kutosha. Unaweza ukaelewa pia nini maana ya msanii mkubwa. Angalia pia huku, hawa ni wengine ambao wamekuwa wakijirusha. Oho, shangwe ni kubwa. Yeah, watu wanapiga kelele nyingi sana. Wanafurahi.
Ya, wanafurahi kuona Diamond Platnumz yuko maeneo haya ya Forodhani. Angalia mashabiki walivyojitokeza, watu wanaruka kwenye maji kwa ajili ya kuja kumpokea, kumuona Diamond Platnumz. Lakini pia hali ya hewa jinsi ambavyo iko Zanzibar ni kaubaridi fulani kwa sababu pia ya bahari. Hiyo ndo boti ambayo yuko Diamond Platnumz. Ukitizama, angalia view vizuri, unaitizama boti, lakini pia angalia watu ambao wapo ndani ya boti wana vibe. Na hapa amesimama sasa, ninakaribia kama sio dakika 10, dakika 15 ambazo yuko hapa na anapiga show fulani hivi. Ni show fupi kabla ya show ambayo itafanyika huko Full Moon Party ambayo itafanyika huko Candle Rocks hapa Zanzibar. So upendo ni mwingi, lakini pia nikukumbushe tu kidogo kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba atakuja na boti. Hizi hapo boti umeziona, boti ziko tatu. Ziko zaidi ya tatu ambazo zimekuja kwa ajili ya kula bata tu, watu wanazunguka kwenye bahari. Lakini pia alisema kuna helikopta na nafikiri hiyo kesho tutaipata. So watu wanaenjoy na vibe ni kubwa sana. Of course mimi natamani nikuulize wewe mtazamaji ambaye unatizama hapa, kitu gani ambacho unakiona cha tofauti kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye hiki ambacho anakifanya, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa cha kipekee sana, cha tofauti. Na kitu ambacho nimejifunza pia na ambacho nimekiona ni kwamba jamaa anafanya show zake kitofauti sana. Swala kama hili la kuja ndani ya maji, unajua zile, alafu kuna mziki, unajua yachi fulani hivi, watu wanakula bata, mpo ndani ya boti, alafu mtu anapiga show, anaipiga show ndani ya boti, alafu watu wako nje wanamtizama, unajua. So ni moja kati ya vibe kubwa sana, experience ambayo mimi nimeipata hapa ni kusafiri ndani ya maji, kwa sababu nilikuwa nasafiri, lakini hii boti niliyopanda I say inakimbia hatari. So watu wanapiga kelele za kutosha, na angalia jinsi mashabiki ambavyo wamejitokeza kwa wingi. Muda ni kama saa 12 hivi inaenda saa 1, lakini watu wamejitokeza, watu wanapiga kelele, kelele za kutosha, mziki unaosikia pia na wewe. So ni moja kati ya jambo kubwa sana Zanzibar. Mapokezi yamekuwa makubwa kuanzia ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufika, uliona jinsi ambavyo aliweza kupokelewa, na baada ya hapo uliona msafara wa Diamond Platnumz, lakini sasa unaona jinsi ambavyo anafanya kile ambacho anakifanya kwenye boti ambayo yupo yeye. Lakini kwa mbali angalia mashabiki, vichwa vya mashabiki vile pale chini. Kameramani wangu anaweza akazungu, angalia vichwa vya mashabiki pale, watu wana enjoy show. Umeshanielewa? Sijui kama unaelewa vizuri. Yaani watu wana enjoy show. Wana enjoy show ndani ya maji. Sikia kidole mama kidole mama kidole. So watu wana enjoy, ni bonge moja la vibe ambalo nafikiri kila siku anazidi kuimprove, anazidi kuonyesha kwamba yeye ni Simba. So nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, behind the camera Mwendokasi Fiade.